Na kusalimu mpendwa msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu mno maishani mwetu. Ninamshukuru Mungu sana, Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu ya neema zake ambazo hata leo Jumatano, siku yetu ya 19 ya mfululizo wa maombi yetu, ameendelea kuwa pamoja nasi. Ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa yote ambayo ameendelea kututendea katikati yetu. Namshukuru Mungu ambaye siku kwa siku tangu tuyaanze maombi haya haachi kutuinulia watu wa kutembea nao katika siku za maombi haya ambayo tumekuwa nayo katika mfululizo wa siku hizi 21. Kwa kweli tunaiona neema ya Mungu kwa namna ya tofauti sana siku kwa siku. Na mimi ninamrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Mungu mwaminifu anaujua moyo wangu jinsi ambavyo nimekuwa nikifurahi kwa jinsi ambavyo Bwana ameendelea kutuinulia watu kutoka maeneo mbalimbali kuungana pamoja nasi katika maombi haya. Ninajua kufunga hasa kwa muda mrefu huu sio jambo rahisi, sio jambo rahisi, na kiukweli adui hawezi akawa tayari kutuacha tufunge kwa urahisi. Ndio maana wako watu wengine adui amekuwa akiwaibulia vikwazo wasiendelee na safari hii. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amekuwa akitupigania siku kwa siku. Nami ninataka nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu siku ya leo, ili pamoja na maombi yako binafsi ambayo umeendelea kumlilia Mungu pamoja nasi, basi ninataka uungane nasi leo tena. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 11, ambapo Mungu anataka tukawe na uzoefu na Mungu, lakini pia ningependa pia siku hii ya leo tukaitoe dhabihu kutuombea, mpendwa msikilizaji wangu. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 11. Neno la Mungu linasema, kama vile mlivyoungana kusaidiana nasi katika maombi, hivyo wengi watatoa shukrani kwa niaba yetu kwa ajili ya baraka tulizopata kwa maombi ya watu wengi. Naomba nirudie mstari huu. Kama vile mlivyoungana kusaidiana nasi katika maombi, hivyo wengi watatoa shukrani kwa niaba yetu kwa ajili ya baraka tulizopata kwa maombi ya wengi. Baba yangu na Mungu wangu mwema, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa Jumatano ya leo katika siku yetu ya 19 ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 21 ambayo Bwana umeendelea kututia nguvu siku kwa siku. Nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye yuko tayari tena leo kuambatana pamoja nami Bwana. Ninaomba Mungu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Ninaomba Mungu Roho wako akawe juu yetu, akatupe nguvu za kuendelea kufunga katika siku hii ya leo. Bwana, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa mwema siku kwa siku, ukitupaka mafuta, ukitutia nguvu, ukituwezesha Baba kusonga mbele. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapozungumza kuhusu baraka, yamkini inaweza ikaleta au ikabeba maana nyingi katika vichwa vya watu wengi. Lakini kwa lugha rahisi kabisa, baraka inahusiana na mafanikio. Unapobarikiwa katika jambo fulani, maana yake umefanikiwa kwa neema ya Mungu katika jambo hilo. Sasa ni muhimu sana kuelewa kuwa maombi huachilia baraka juu ya jambo liwalo lote. Maombi huachilia baraka juu ya jambo liwalo lote chini ya mbingu tutakapoliombea. Siku ya jana niligusia jambo hili. Nikasema ya kwamba tunaweza tukasaidiana na watu kupitia maombi. Yaani Mungu wetu aliye hai ametupa kitendea kazi ambacho ni maombi, kusaidiana sisi kwa sisi katika kufanikisha jambo lolote lile chini ya mbingu kama watakatifu tulioitwa katika jina la Yesu. Na mimi leo ningependa kukusihi kwamba ikiwa umekuwa ukibarikiwa, basi ninaomba siku hii ya leo, pamoja na kumwomba Mungu kwamba tukawe na uzoefu naye, Moja la ombi lingine ambalo ninakuomba utuombee pia sisi katika huduma hii ambayo tumekuwa tukiifanya katika kipindi hiki cha Amka na Yesu. Ninatamani ujitoe sadaka muda wako mchache leo ukatuombee. Maandiko matakatifu yamethibitisha katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 kuwa kuna baraka kubwa kwa sababu ya maombi ya watu wa Mungu wengi wanapoomba kwa ajili ya jambo lolote hapa duniani. Kwanza, ninapenda kukushukuru mpendwa msikilizaji wangu. Nisiwe mchoyo wa fadhila. Hakika ninazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo umeendelea kujitoa kutuombea. Kama yasingekuwa maombi yako, ninakuhakikishia nisingekuwa hapa nilipo nikizungumza na wewe. Lakini kwa sababu ya maombi yako, nimemwona Mungu akinihurumia, nimemwona Mungu akinihudumia, ili na mimi nipate neema ya nafasi ya kukuhudumia wewe. Kwa hiyo usione ninakuhudumia, ni vizuri ukaniombea. Kwa maombi yako ninaendelea kutiwa nguvu, ninaendelea kupata neema ya kukuhudumia pia na wewe. Kwa sababu ya maombi yako, Mungu amekuwa haachi kunipa mafunuo siku kwa siku. Katika hali ya kawaida ya kibinadamu, mpendwa msikilizaji wangu, kama isingekuwa wewe kuniombea na kuhakikishia, nisingeweza kuifanya huduma hii kila siku. Nisingeweza. Lakini kwa sababu ya baraka ya maombi yako, kwa sababu ya baraka ya maombi ya watu wengi wanaoniombea kila siku, nimeweza kuendelea siku kwa siku kukuhudumia kwa kadiri ya neema ya Mungu, kwa jinsi ambavyo unaniombea. Watu wa Mungu wanapoungana pamoja kuombea jambo lolote lile sawasawa na mapenzi ya Mungu, Bwana huachilia baraka juu ya watu wanaoombewa, lakini pia huachilia baraka kwa muombaji. Bwana Yesu akatoa wito huu akasema, amini amini nawaambieni, wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote hapa duniani wakiomba, Mungu Baba atawatendea. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mungu kwamba tunapopatana katika jambo lolote kuombeana, Mungu wetu tukimuomba hakika anatenda. Hii ni ahadi ya kipekee sana ya umoja ndani ya kanisa. Hii ni ahadi ya kipekee sana ya umoja kwenye makundi yetu ya maombi. Hii ni ahadi ya kipekee sana kwenye makundi yetu madogo madogo ambayo tumekuwa tukikusanyika katika kumtafuta Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni baraka ya tofauti sana. Nilishawahi kutoa ushuhuda huu wa jinsi ambavyo Mungu alipoanza kuniita katika huduma, mzigo wa kwanza wa kuomba aliweka ndani yangu kuanza kuliombea kanisa la Mungu. Mzigo ambao hata leo hata kesho hauwezi ukatoka ndani yangu. Sijaweza kuutoa mzigo huu, na ninaomba Bwana Yesu asiutue mzigo huu ndani yangu, lakini akaendelea kuukoleza moto wa kutamani kuliombea kanisa siku kwa siku. Na nilimshangaa sana Mungu jinsi ambavyo alivyoleta wito huu kwangu, lakini kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nikiombea kanisa ndivyo baraka zilivyokuwa zikinirudia kila siku. Sasa si waombaji wengi huwa wanajua siri hiyo. Kuna siri kubwa sana katika kuombea kazi ya Mungu au kuombea watumishi wa Mungu au kuombea watu wengine katika kanisa. Lazima baraka zikufuate, mpendwa msikilizaji wangu. Wakati Mungu anaachilia baraka kwa yale ambayo au kwa wale ambao unawaombea, vivyo hivyo nawe ndivyo ambavyo utakavyokuwa ukibarikiwa. Mtumishi wa Mungu Luka anaandika jambo ambalo linaweza likatushangaza kidogo kama wewe ni mwombaji, na yamkini hujui thamani yako kama mwombaji. Mtakatifu Luka anaandika katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, anaandika. Anasema katika mji wa Kaisaria palikuwa na mtu jina lake Kornelio, ambaye alikuwa jemedari wa kile kilichojulikana kama kikosi cha Kiitalia. Yeye alikuwa mcha Mungu pamoja na wote wa nyumbani mwake. Aliwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Siku moja alasiri yapata saa 9 aliona maono waziwazi, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Kornelio akamkazia macho kwa hofu akasema, kuna nini Bwana? Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako kwa wahitaji zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Pendwa msikilizaji wangu, katika makanisa yetu mengi watu hawapendi kuomba maana hawajui thamani ya maombi. Hili ni jambo la ajabu sana. Hili ni jambo la ajabu sana. Malaika anatujuza kuhusu Kornelio kwamba maombi yake yalifika na yakafanyika kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Tunaweza kudhamiria kuibeba huduma au kuwabeba watumishi wa Mungu na maombi yetu yakafanyika kuwa ukumbusho mkubwa mbele za Mungu. Tunaweza kudhamiria kubeba huduma makanisani mwetu hadi maombi yetu yakafanyika kuwa ukumbusho mbele za kiti cha enzi. Hili ni swala la utashi na uelewa wa watu kanisani kujua kwamba maombi yao hufanyika baraka kwa kazi ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, maombi yako kwa ajili yetu yaweza kufanyika kuwa ukumbusho mbele za kiti cha enzi tunapoenda kumaliza mwaka huu na hata tunapoenda kutembea pamoja kwenye mwaka ujao 2019, ikiwa Mungu atatupa neema hiyo. Tunaweza kujifunza kwa kamanda huyu Kornelio. Msikilizaji wangu, waweza pia kujiuliza, ikiwa hatuwezi kutoa sadaka zetu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya Injili, je, tunashindwa basi hata kuwaombea? Tunashindwa hata kutoa sadaka ya muda wetu ili tuiombee kazi ya Mungu, ili tuiombee Injili, ili tuombee watumishi wa Mungu? Tunashindwa hata kutoa sadaka ya muda. Kweli inawezekana hatuna fedha, lakini je, hatuna muda wa kuwaombea watumishi wa Mungu? Hatuna muda wa kuombea kazi ya Mungu? Ni vizuri tukapata muda wa kuombea. Sasa utuombee nini sisi kama sisi? Kwa kadiri ya neema ya Mungu na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, hebu tuombee. Kwa uchache ninataka utuombee kwamba Bwana atufunike na mkono wake wa kuume wenye nguvu, tukaitende kazi yake ipasavyo kwa uweza na neema na nguvu zake katika mwaka 2019. Mwaka 2019 tumedhamiria mambo mengi, lakini kwa uchache tumedhamiria kuifikia Lindi na halmashauri zake zote kwa kadiri ya neema ya Mungu itakavyotusaidia. Tumedhamiria kuifikia Kilwa, tumedhamiria kuifikia Lindi vijijini, tumedhamiria kuifikia Liwale, tumedhamiria kuingia ndani zaidi Nachingwea, tumedhamiria kuingia na Ruangwa. Hili au maono haya sio kazi rahisi hata kidogo, lakini ndicho ambacho tumedhamiria. Tunataka watu waokoke maeneo hayo. Tunataka tukaongeze nguvu maeneo haya. Tunataka wachawi waokoke maeneo haya. Tunataka waganga wa kienyeji waokoke maeneo hayo. Tunataka watu waache dhambi na kumgeukia Mungu wa kweli na kumgeukia Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa, akafa na siku ya tatu akafufuka, akatuokoa pale msalabani. Tunataka watu ambao shetani amewaonea waponywe kwenye maeneo hayo. Mapendo wangu, hebu tuombee katika hilo. Tuombee Bwana atupe mafunuo ya wazi wazi tuweze kuinena siri ya Injili. Tuombee pia kwamba Mungu aendelee kusema nasi wazi wazi kwa njia iliyo rahisi kwa sisi kuweza kuelewa anaposema nasi. Lakini pia tuombee Mungu aachilie kwa wingi neema ya karama za rohoni juu yetu. Tuna kiu kubwa sana na Mungu, hivyo tunataka tuitende kazi ya Mungu kwa kufunikwa na neema ya nguvu zake na karama zake zikitenda kazi ndani yetu. Maana anasema alivyopaa juu aliteka mateka na kugawa vipawa. Ikiwa amegawa vipawa, basi ni haki yetu kumtafuta Mungu na tunastahili kupata vipawa hivyo. Hebu tuombe. Lakini pia tuombee Mungu atufungulie mlango mkubwa sana unaofaa tuwafikie watu kwa ajili ya Injili kwa mwaka 2019. Tuombee kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza mwana wa Mungu. Tuombee mapenzi ya Mungu kwa mwaka 2019 juu yetu yakatimizwe kama ilivyo mbinguni. Tuombee pia Bwana atufungulie mlango tupate vyombo vya Injili vya kisasa kwa ajili ya kuhubiria Injili. Tunahitaji vyombo kwa ajili ya kuhubiria Injili. Ni ngumu sana kuendelea kwenye huduma kwa vyombo vya kukodi kila wakati. Tuombee katika hilo. Tuombee pia kwamba Bwana akatufunike na neema yake ikawe juu yetu kwa wingi sana. Tuombee kwamba tukafunikwe na nguvu za Mungu. Tuombee kwa ujumla mkono wa Mungu ukawe juu yetu, na kwamba Bwana akanyoshe mkono wake akitenda ishara, miujiza na maajabu katika huduma kwa mwaka 2019. Ukiacha swala la kutuombea, nataka pia siku hii ya leo nikutafakalishe ukaitumia vizuri kumwomba Mungu neema ya kuwa na uzoefu na Mungu wetu tunapoenda kumtumikia mwaka 2019. Kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 19, Mtume Paulo analiandikia kanisa la Rumi akisema, basi Mungu atumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa neema, Mmejazwa elimu yote, tena mwaweza kuonyana. Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu ya waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu, ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie Injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko, nimekwisha kuihubiri Injili ya Kristo kwa utimilifu. Pendwa msikilizaji wangu, Mtume Paulo anaelezea jinsi ambavyo Mungu alimtumia kwa namna ya tofauti, na maneno ambayo nimeyanukuu hapo juu yanaonyesha dhahiri jinsi ambavyo alikuwa na uzoefu na Mungu aliyekuwa akimtumikia. Angalia jinsi anavyosema. Anasema, sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, kwa neno au kwa tendo, kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu. Huu ndio uzoefu ninaotamani pia tukawe nao tunapoenda kumtumikia Mungu mwaka 2019. Tena pasipo uchoyo na ubinafsi, kama ambavyo iko kwa watu wengine ambao wakiwa na uzoefu na Mungu. Mtume Paulo anatamani pia kuwa kanisa liwe na uzoefu huo. Anasema katika Waefeso sura 6 mstari wa 10, Mungu anasema hivi, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. E Bwana, mpendwa msikilizaji wangu, Mtume Paulo hana uchoyo, anatamani kama kanisa tukawe hodari, tukawe na uzoefu na Mungu na katika uweza wa nguvu zake. Mpendwa msikilizaji wangu, hili ndilo ninatamani nami. Ninatamani nasi tukatembee nalo kwa mwaka 2019. Tutamani kuwa na uzoefu na huyu Mungu tunayemtumikia. Ni mbaya sana kumtumikia Mungu ambaye hatuna uzoefu naye, hatumjui ipasavyo. Tumjue Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Tumjue kwa ndani, kwa kimo, kwa kina, kwa mapana na kwa marefu. Tukawe na uzoefu na nguvu za Mungu. Nadhani kuna maeneo mengi tunapaswa kuwa na uzoefu na Mungu. Labda kwa uchache sana ni kushirikisha maeneo haya ambayo kama utapendezwa nawe, basi tukajitie bidii kumtafuta Mungu kuwa na uzoefu nao katika maeneo haya. Eneo la kwanza, tukawa na uzoefu katika nguvu za Mungu ndani yetu. Zaburi ya 105 mstari wa 4, mtunga Zaburi anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu alipata kuzungumza kwa Roho wake Mtakatifu kupitia mtunga Zaburi ya kuwa ni muhimu kama watoto wake tukawa na uzoefu na nguvu za Mungu ndani yetu na juu yetu. Kwa hiyo katika safari yetu kumtafuta Mungu mwakani na leo, hakikisha unakuwa na uzoefu na nguvu za Mungu. Ni aibu sisi kujiita kuwa tunamtumikia Mungu mwenye nguvu wakati hatuwezi kumjua huyo Mungu, hatuwezi kusimulia uzoefu wa nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Hii ni aibu sana, mpendwa msikilizaji wangu. Kwa kadiri utakavyokuwa na nguvu za Mungu ndani yako, mpendwa wangu, ndivyo utakavyoimarika siku kwa siku kiimani. Kuna umuhimu wa watoto wa Mungu tukawa na uzoefu wa nguvu za Mungu. Kuna umuhimu. Nguvu za Mungu zinafanya mambo makuu ndani yetu. Muhimu kuwa na uzoefu nazo. Tume Paulo analiandikia kanisa la Wakolosai katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 12 anasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Ni muhimu sana mpendwa wangu tukawa na uzoefu wa nguvu za Mungu ndani yetu. Siku ya kwanza Mungu alipozungumza nami kuhusu uzoefu huu, ilinibadilisha sana kiimani ndani yangu. Nilikuwa sifahamu uzoefu wa nguvu ya Mungu ndani yangu. Lakini ngoja nikupe ushuhuda huu. Siku moja mke wangu alikuwa akinisimulia jinsi jirani yetu mmoja ambaye alimuita mke wangu akamsimulia vituko ambavyo mke wa mwenye nyumba yetu tulipokuwa tumepanga alikuwa akitufanyia kila siku ndani ya nyumba yetu. Na sisi hatukuwa tunajua lolote. Lakini mlengwa mkubwa nilikuwa mimi. Pamoja na kufanya yote hayo, huyo mtu akaenda kujisema yeye mwenyewe kwa jirani kuwa alijitahidi sana kujaribu kutuangamiza, lakini akashindwa. Kaweka kila aina ya madawa kwenye vyakula na kwenye vinywaji, lakini ilishindikana.
Kwa huruma, yule jirani aliyesumaliwa na yule mke wa baba mwenye nyumba akaja akamwambia mke wangu, akamwambia tuwe makini na huyo mama mwenye nyumba. Ni bahati mbaya kulitokea kosa ambalo mahali ambapo tulikuwa tunaficha funguo, yule mama mwenye nyumba alipajua. Kwa hiyo alikuwa anachukua funguo, anaweza kuingia ndani akafanya lolote analolihitaji. Lakini pamoja na yote hayo hakuweza kufanikiwa. Mke wangu alipokuwa akiniambia simulizi hii, Roho Mtakatifu akaniambia ujumbe huu. Akasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Nilikuwa siujui mstari huu ulipo mpaka nikautafuta na kujua kuwa ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 5. Jambo hili, mpendwa msikilizaji wangu, lilinipa uzoefu wa kipekee katika kuziamini nguvu za Mungu. Unajua mpendwa wangu, huwa napenda kusema kuwa kuna vitu Mungu asiposema na wewe binafsi huwezi ukawa na uzoefu navyo. Kuna vitu Mungu asipokufanyia wewe binafsi huwezi ukawa na uzoefu navyo. Kuna vitu Mungu asipokugusa wewe binafsi, sio rahisi mpendwa msikilizaji wangu ukawa na uzoefu navyo. Ni rahisi sana kuimba Mungu anasamehe, lakini kama huna uzoefu wa kusamehewa na Mungu, huwezi kumjua huyu Mungu anayesamehe. Wengi tungemjua Mungu anayesamehe, hakika tusingerudia makombo ya dhambi, tusingerudi kuzitenda dhambi tena. Ndugu, ninakuomba ujifunze kuwa na uzoefu na nguvu za Mungu katika maisha yako. Eneo la pili ambalo ningependa ukajifunze kuwa na uzoefu ni upendo wa Mungu kuongezeka ndani yetu. Huwa napenda kuomba ombi hili mara kwa mara kwamba Bwana anijaze na upendo wake ndani yangu katika kumtumikia yeye. Huwa najisikia deni kubwa sana kwa kanisa la Mungu la siku zetu hizi za mwisho, nikiwa ninasoma kila ambacho Mtume Paulo alikisema kuwa ni tabia za upendo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Asomaye na afahamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mtume Paulo anataja tabia za upendo, ya kwamba upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo anazungumza sifa nyingi katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na hata anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 anasema kwamba Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na watu wote, kama vile sisi tulivyo kwenu. Mpendwa msikilizaji wangu, jaribu kuangalia maeneo gani ambayo ungependa kutamani kuwa na uzoefu na Mungu tunayemtumikia. Jaribu kuwa na uzoefu katika kusikia sauti ya Mungu kila siku. Maana Yesu anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Ni vizuri pia tukajifunza jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Mungu akaseme nasi wazi wazi, tukaweze kujua njia ambazo Mungu anazungumza nasi, lakini pia tukapate kuisikia sauti ya Mungu. Jaribu kuwa na uzoefu na Mungu kwenye maandiko matakatifu. Jifunze maandiko. Yesu anasema kwamba tunaangamia kwa sababu hatuyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Hebu tamani kuyajua maandiko vizuri. Jiwekee mpango mkakati wa kujifunza neno la Mungu ukiweza kila siku. Jaribu kuwa na uzoefu wa Mungu katika unyenyekevu na katika unyenyekevu wa kimungu ndani yako. Biblia inasema anayejinyenyekeza Mungu atamkweza. Jaribu kuwa na uzoefu wa nguvu za Mungu kwenye maombi tunapoenda kumtumikia Mungu mwaka ujao. Lakini pia jaribu kuwa na uzoefu na Mungu katika kushuhudia Injili kwa wengine. Jaribu kuwa na uzoefu na Mungu kwenye kuongezewa maarifa ya kimungu, mpendwa wangu. Jaribu ndugu yangu pia kuwa na uzoefu na Mungu maeneo mbalimbali. Utashangaa jinsi ambavyo Bwana atakuinua kiimani. Jaribu kuwa na uzoefu na Mungu ukimwambia kila siku akutumie jinsi apendavyo, akufinyange, akutengeneze, kulisimamia kusudi lake. Jaribu kumwambia Mungu kila siku auongoze moyo wako kuyatimiza mapenzi yake. Mambo haya, mpendwa msikilizaji wangu, hayawezi kutokea kwa muujiza. Bidii lazima ihusike katika kumtafuta Mungu. Anasema katika Mithali sura 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maombi hayo mawili, yaani kuchukua muda wako kutuombea sisi katika huduma hii, lakini pia kumwomba Mungu atupe neema ya kuwa na uzoefu katika jinsi ambavyo tunamtumikia, katika jinsi ambavyo tutatembea naye mwakani. Ninaomba maombi haya mawili yakawe maombi yetu ya msingi Siku yetu ya 19 katika safari ya siku 21 ya maombi yetu ya kufunga tunapoenda kumtafuta Mungu. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye yuko tayari kutuombea katika huduma yetu hii. Kwa maombi yake, e Bwana, umefanyika baraka kubwa sana katika maisha yetu. Kwa maombi ya mtumishi wako huyu Baba, tumeendelea kutiwa nguvu. Tumeendelea kukuona Mungu ukitupa mafunuo siku kwa siku. Tumeendelea kukuona Baba ukitutia nguvu kwa namna ya kipekee sana. Tumeendelea kukuona Roho wako Mtakatifu akiwa juu yetu. Tumeendelea kukuona Bwana ukiachilia nguvu kwenye ndimi zetu. Tumeendelea kukuona Baba ukitutia nguvu. Baba, hatulegei. Kila siku Mungu tumeendelea kutiwa nguvu kwa maombi ya watakatifu wako hawa. Tukurudishie nini Baba? Baba, tunakipokea kikombe chako cha wokovu, nasi tutaendelea kulitangaza jina lako, hasa tunapoenda kufikia mwisho wa mwaka wa 2018. Baba, tunakipokea kikombe chako cha wokovu, tutalitangaza jina lako mwaka 2019. Tutalitangaza jina lako Lindi, Mtwara na Pwani. Tutalitangaza jina lako kila mahali utakapotupa neema ya kwenda, ikiwa ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Baba, tunakipokea kikombe chako cha wokovu, tutaenda kulihubiri jina lako, tutaenda kuihubiri injili yako, tutaenda kuwafikishia injili mahali popote Baba utakapokuwa tayari kututuma, maana tuko tayari Baba kwenda mahali popote utakapotutuma. Bwana, ninaomba ukamsaidie pia ndugu yangu huyu ambaye yuko na utayari huu ndani yake kutembea pamoja nasi katika mwaka ujao kwa ajili ya kuihubiri injili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yawezekana. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kulishirikisha, 0758443873 ndiyo namba yangu. 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.